Mkuu wa shule, mtu bingwa sana oye! Sasa kwa jina naitwa Amos Makala, wengine wanapenda kuweka CPA, maana niliona kuna grupu walikuwa na mjadala waelewi maana ya CPA ni nini. CPA yani ndo level ya juu ya uhasibu, kama alivyo engineer, alivyo dokta. Kwa taaluma ya uhasibu, ili ujulikane wewe ni mhasibu, lazima upate CPA. Kwa hiyo nyie ni mwenzenu, siogopi namba mimi. Ni mtu wa namba namba sana. Kwa hiyo CCM wana katibu mwenye namba namba sana. Kwa hiyo natarajia na nyie ni watu ambao tutapata makatibu wenezi, mawabunge, marais, manaibu waziri, mawaziri wakuu wa mikoa hapa. Niseme nisiseme? Nyie mko high school. Wakati naingia form 1 nilikuta form 2 mmoja akanipokea. Wakawa anatusumbua sumbua, lakini akaniambia tunawasumbua kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Nikamwambia sheria gani? Wakasema neno Tanzania tafsiri yake tembea nchi nzima, zunguka Asia, njuka inabidi ateswe. Kwa hiyo leo mna furaha hapa, tuna matarajio na nyie mtakuwa viongozi wa taifa hili. Nimefurahi sana kwa mapokezi yenu. Kuna mmoja alikuwa anaimbisha, yuko katikati mweupe mpaka sauti imemkata. Yuko wapi yule alikuwa anaimbisha? Ehe. Hebu njoo wewe. Huyu leo lazima apate bumu kidogo. Alikuwa anaimbisha sauti inamkata. Kwa hiyo CCM oye! CCM oye! Mwimbishaji oye! Mwimbishaji oye! Na nyie mlioimba leo, chakula cha mchana umeshakula? Nataka mkila chakula cha mchana, soda ziletwe kila mmoja. Kila mmoja apate soda hii kama alama kwamba bwana, chakula hiki leo tunakula, lakini hii soda ni ya Amos Makala. CCM oye! Kwa hiyo katibu yuko wapi? Ehe, hii 200,000 ya soda hii. Asante sana. Sasa tuko hapa kuja kuona ujenzi wa sekondari hii high school ya wasichana ya wilaya ya Longido. Kwanza nimefurahi kwa ratiba hii, lakini pili nipongeze kazi nzuri zilizofanyika kuanzia mkurugenzi na watu wote waliosimamia halmashauri, mheshimiwa diwani na viongozi wote, mpaka jengo hili limefikia katika hatua hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ameonyesha kwa vitendo namna ambavyo analeta mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu. Kwanza, elimu bila malipo. Yote ni pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia zamani high school zilikuwa chache, lakini nyie katika mkoa wa Arusha, mkoa mzima, kwamba high school sasa ijengwe Longido, ni furaha kubwa. Namshukuru Mheshimiwa Rais, nikushukuru Mheshimiwa mbunge, kwa sababu pia kila mtu anaomba huko, hakijaja tu hivi hivi. Kwa hiyo Hela zimeletwa kwa ajili ya high school hapa Longido. Majengo mazuri, kunahitajika walimu, majengo na wanafunzi. Sasa nyinyi wanafunzi, ni nafasi yenu ya kuthibitisha ndoto zenu na dhamira yenu. Unataka uwe nani? Unataka uwe nani katika nchi hii? Majibu hayo utapata katika shule hii. Maana yake mzingatie elimu, mzingatie kilichowaleta hapa. Serikali kazi yake itatimiza wajibu ya kupata vitendea kazi, mazingira mazuri ya nyinyi kusoma, kupata vitabu, kuhakikisha mnakaa mahali pa salama, mnapata walimu. Lakini jukumu la namna ya kubadilisha maisha yako linabaki kuwa kwako. Kile ulichoijia nacho CP, nimeambiwa ni kuna PCM, PCB na CBN. Hiyo N ndo nutrition, ndo nimeanza kumbe kuna combination hiyo. Zamani watu wa CBA ndio walikuwa wanaenda kusoma mambo ya nutrition huko Mzumbe. Mimi mwenzenu nimesoma HGE lakini na BAM. Hapo vipi? Najua PCB BAM mnayo, uongo kweli? Najua nini kila lazima muwe na BAM. Kwa hiyo zingatieni hilo. Nyie ni wataalamu mnaokuja. Lakini nataka niwahakikishie changamoto zilizopo. Nimeambiwa na mkuu wa shule kwamba katika hela yote imeshaletwa, ujenzi unaendelea. Bwalo lile, namshukuru Rais ameshaleta milioni 350 kukamilisha bwalo. Kwa hiyo hilo halina mashaka. Kwa hiyo tuna changamoto mbili: usalama wa hapa, uzio. Hili ni jambo nyeti, tutalifanya kwa njia mbili. Moja, halmashauri hii kupitia mapato ya ndani tuanze utaratibu wa wapi pa kuanzia kutengeneza uzio katika shule hii. La pili, tutaongea na waziri wa TAMISEMI na wenyewe wakati mmeanza waweke fedha kwa ajili ya kukamilisha uzio katika shule hii. Usalama ni muhimu sana. Naamini mkuu wa wilaya atalisimamia hilo. Afisa elimu nimemwona hapa na mtu kwa niaba ya rasi. Haya mawili ya nyinyi wenyewe kuanza na mapato ya ndani, lakini pia kuwashawishi na wadau wote, akina Moleli Moleli yule, akina Moleli Moleli, nyewe mna bahati na madini.
Laiza ndio na Mole ni uongozi.
Laila zai Ehe, Moleli uongozi, Laiza madini.
Mali.
Ehe. Kwa hiyo hata wadau wote tuwaombe katika hiyo harambee kuona kwamba halmashauri itaanza na mtu yote mwenye simenti, mwenye kitu gani kwa ajili ya usalama wa watoto. Na la tatu, wizara yenyewe ya TAMISEMI itaona namna ya kuja kuchip in kuona tunaweza wakasaidia ili shule yetu iwe na usalama. Changamoto ya pili, umeme kukatika katika. Si nimewambia mna mtu bingwa mkuu wa shule kishaniambia? Pigeni makofi. Nimefika nikauliza hivi visola vya nini sasa? Wakati umeona umeme hapa, nasema unakatika katika sana. Kwa hiyo TANESCO itabidi utueleze kuna nini? Umeme unakatika katika na hawa ukikatika inakuwa giza totoro. Ni hatari, hawana uzio, hawana chochote, wanaanza kubaki kuomba Mungu itakuwaje. Kwa hiyo wakati TANESCO ataweka majibu yake, ni waombe wadau ambao wanaweza akaleta sola hapa, kukaa na mbadala, umeme ukikatika tuwe na sola. Kwa hiyo watakaojitokeza tuko tayari kusema bwana, tunakushukuru kwa mchango wako, waje walete sola hapa isaidie. Najua watu hao wapo. Natoa wito kwa mtu yoyote na niko tayari siku yoyote Niwe Dodoma niwe wapi, niko tayari kufunga safari nije nikabidhi, nipokee mradi huo wa kuweka sola hapa, mtu atakayejitokeza kuweka katika shule hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.